Kama ambavyo nilivyowaambia wiki mbili zilizopita, hakuna kilichobadilika. Yusuph Kagoma ni mchezaji halali wa Simba Sport Club kwa mkataba wa miaka 2. Kuhusu kesi ya Kagoma na Gongowazi pale TFF iko kama ifuatavyo. Kesi iko bado, hakuna maamuzi yaliyotolewa na kamati hii. Kesi ni kati ya mchezaji Yusuph Kagoma na klabu ya Gongowazi. Kesi haimuhusu Simba Sport Club kwa namna yoyote ile. Malalamiko ya Gongowazi yameenda tu kwa kamati ya maadili ya TFF kudai haki yao kuhusiana na kumpa Yusuph Kagoma pesa ya kumsajili katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Kagoma ni mchezaji wao halali, nikimaanisha Gongowazi, kwa mkataba wa miaka 2. Walimlipa Kagoma na klabu yake kwa ajili ya biashara hii na fedha zao zilipokelewa. Maombi ya Gongowazi kuna TFF wanachokitaka ni hivi vifuatavyo. Hawana muda wa kusamehe lolote wala kutumia busara, wanataka haki itendeke. Wanataka mchezaji akawatumikie wao kwa sababu walisaini nao mkataba halali. Kama mchezaji hataki kucheza kwao Gongowazi, hawalipe milioni 500 ili wamwachie. Klabu iliyomtumia Kagoma ipokwe alama 6 za mechi alizotumika. Klabu iliyomuuza Kagoma inasemaje? Walifanya biashara na klabu ipi? CEO of Singida Fountain Gate anasema kwamba Madam Sabita Kidawawa anasema Yanga walianza kutoa hela ila Simba wakaleta hela nzuri zaidi. Kama mchezaji alivutiwa na ofa ya Simba na tukamalizana na Simba. Pesa ya Yanga tukafanya nao dili la mchezaji mwingine Andambwile. Tulimalizana hivyo. Simba watapokonywa pointi zao. Kisheria Simba wana leseni ya mchezaji, ndiyo maana wamemtumia. Hakuna namna yoyote pointi zitakazopokonywa kwa sababu leseni ilitolewa na TFF. Kama kuna ushindi wa kesi kwa Gongowazi, basi hukumu itamkuta mchezaji husika na sio klabu ambayo ilifuata taratibu zote kumsajili. Hii ndio kesi ya Yusuph Kagoma, Simba na Yanga jinsi ilivyo mpaka sasa hivi. Unaweza ukacomment, ukasubscribe, ukalike na kushare.